Karibu mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwenye Gumzo la Ghassani. Na leo hii tunaungana na Profesa Laura Fair kutoka Chuo Kikuu cha Columbia nchini Marekani, ambaye tumepata bahati ya kukutana hapa nchini Ujerumani, na kwa hakika tunakutana katika wakati ambapo dunia inashuhudia masuala mengi, lakini yeye ni profesa wa masomo ya Kiafrika katika Chuo Kikuu cha Kimarekani. Tunajua kwamba Marekani na Afrika zina uhusiano muda mrefu sana, na leo ndio mazungumzo yetu hapa na Profesa Laura Fair. Profesa, karibu sana kabisa.
Asante sana bwana, asante.
Naam. Jambo la mwanzo, watu bila shaka wanashangaa kwamba unazungumza Kiswahili na kwa ufasaha kabisa. Hebu kidogo tuelezee kuhusu historia yako binafsi, umeungana wapi na Uswahili mpaka leo tunazungumza na lugha ya Kiswahili hapa kwenye chombo cha Kiswahili?
Ilikuwa kweli bahati tu. Nilipoanza kusoma chuo kikuu, nikaanza na chuo kikuu kiducho, na baadaye nikahamia, baada ya miaka 2 nikahamia chuo kikuu chingine, na kule Marekani enzi zile ilikuwa angalau mwanafunzi anahitaji kusoma lugha kwa miaka 2. Bahati mbaya au nzuri, mimi naona nzuri sasa, siku zile sijui nikaonaje, lakini kupata masomo, kuendelea na masomo ya Kifaransa au Kispanish sikuweza, lakini niliposoma kulikuwa na bibi moja, Bibi Ann Biersteker, mwalimu hodari sana, anajulikana kwa kuwa mtu anasomesha Kiswahili na anaandika sana kuhusu mambo za Waswahili. Bahati nzuri alikuwepo, na katika chuo kile uliweza kuchukua, sikuweza kuendelea na Spanish au Kifaransa kwa ajili ya nimekuwa mgeni, lakini uliweza kuchukua lugha ya, sijui unasemaje kwa Kiswahili, exotic languages. Exotic.
Exact language.
Exotic language, eh.
Manake lugha kama ya anasa.
Inashangaza ya nasa.
Ya anasa manake.
Eh. Na uliweza kumaliza kwa mwaka mmoja. Basi nikaanza kusoma lugha ya Kiswahili, ikafumbua dunia nzima ambayo haikujulikana kwangu, na kweli nimeshikwa na nilitaka kujua zaidi na zaidi na zaidi. Nikatoka chuo kikuu na kaenda kufanya kazi kidogo kidogo, lakini nilitaka kujua zaidi. Kwa hivyo mwisho nikarudi tena nikaendelea na masomo na mwisho ya nimeendelea na masomo na alafu nimeenda kukaa Unguja na Pemba kidogo. Kwa hivyo nimejiendeleza na Kiswahili, lakini miaka mingi sijakitumia sasa. Kwa hivyo Kiswahili changu mtanisamehe, kibovu kabisa. Nisamehe.
Nyuma ya kamera umewahi kuniambia kwamba zaidi ya hapo pia kifamilia pia uliingia katika Uswahili, Uswahilini.
Ndio.
Unapenda kuzungumzia jambo hilo kwamba wewe umeolewa katika familia za Waswahili?
Ah, si sana lakini kweli katika kulea watoto baba yao anatoka Pemba. Ni kweli niliona toka walipozaliwa ni muhimu sana wajue lugha ya kwao, eh? Kwa hivyo wote wanazungumza umuhimu wa kujua lugha ya mama. Well, hii ni lugha ya baba.
Baba.
Lakini japo hivyo nasema ni muhimu sana wajue.
Na wameweza kuzungumza.
Wanazungumza Kiswahili safi kabisa kweli.
Mashallah, mashallah.
Na kweli ilikuwa sio kwa ajili ya nawafundisha, najaribu nyumbani na lakini unajua watoto wakianza shule tena wanataka kuzungumza lugha ya wenzao, kwa hivyo ile lugha ya nyumbani achana nao. Lakini nilijitahidi kila angalau mwaka, mwaka na nusu, miaka 2, tunarudi tunakaa miezi fulani, miezi 3 angalau, miezi 6, wapate kujua. Na watoto wanaweza kushika lugha haraka sana.
Haraka.
Kwa hivyo ya namshukuru Mungu kweli waliweza kushika mara moja, na mpaka sasa hivi japo hawatumii sana, wanakumbuka.
Sana. Naam. Ah, mashallah.
Wanakumbuka Kiswahili.
Ehe.
Oh, mashallah. Naam, tuje sasa katika hii dhana ya ambayo tunasema tunaishi katika ulimwengu ambao unakabiliwa na mengi sana, na wewe upo katika kiini cha tuseme cha kitaaluma, katika mfano kama tunaozungumzia hapa cha namna ambavyo mikondo ya mambo yanakwenda kilimwengu, na katika vyuo vyenu ndipo ambapo fikra zinatengenezwa, fikra zinapata uhai katika hali kama unasomesha masomo ya Kiafrika katika nchi ya Kimarekani. Je, vipi kwanza unafundisha hali hii? Na wewe mwenyewe umesoma bila shaka vitu hivyo, lakini vipi unaweza kuunganisha masomo haya ya Kiafrika katika nchi ambayo si ya Kiafrika?
Kwa kweli tena nasaidiwa kidogo na vyuo vikuu kwa sababu wao wanalazimisha wanafunzi wachukue madarasa mawili tu ya kitu chingine cha dunia. Kwa hivyo mara nyingi ninaposomesha sasa na hata ile chuo kikuu nilichokuwepo zamani, wanafunzi wangu wengi wanalazimishwa kuchukua masomo yangu ya historia kidogo, lakini wanasoma tuseme engineering, biolojia, wanasoma udaktari, wanasoma sijui nini, lakini kweli wanafurahi kwa sababu wanaona kama mimi nilipokuwa mdogo mwanafunzi, kuna mawazo mengi mazuri hapa, inachamsha ubongo kidogo, sijawahi kufikiria, nimefikiria lakini sikuwa na nafasi kuzungumzia. Kwa hivyo naona ni kitu muhimu sana wapate kufumbua macho kidogo, kujua dunia nyingine, kujua utamaduni mwingine, na kama wengi wanavyozungumzia hapa katika mkutano, kweli japo ni kidogo wanaweza kupata hisia ya iko aje kwa hao watu ambao hawajapata kuwajua kwa ndani kwa ndani. Angalau kidogo wanaweza kuwa na sijui uhusiano nyingine au kufikiria wenzao kidogo.
Naam. Marekani na Afrika zina mambo ambayo yanafanana, Profesa. Mojawapo na vile wewe ni profesa historia, mojawapo ni namna ambavyo tawala zilijiimarisha katika pande hizi mbili. Upande mmoja Afrika ilivamiwa na ukoloni na Marekani pia ilivamiwa na tuseme na watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya walivamia Afrika, Ulaya pia walivamia Marekani. Vipi unapatanisha na kusudia reconcile, vipi unapatanisha hizi fikra za uvamizi na fikra za kustahamiliana katika historia, tolerance and invasion? How do they, vipi unaweza kuzipatanisha katika mafunzo yako ya historia?
Ehe, hii swala nzuri sana na gumu sana kweli, na kwa kweli siingii moja kwa moja katika historia ya Marekani,
No.
lakini nasomesha kuhusu historia ya Afrika, lakini nawapa wanafunzi nafasi kufikiri wanavyosomeshwa hapa darasani inalinganisha vipi na walivyojua.
Ndio. Naam.
Ehe. Kwa hivyo huko inakuja na wanafunzi wenyewe wanaweza kuileta, wanafanya ile, wanaweza kulingana kidogo na kujua kumbe tuseme mabepero wanavyochukua ardhi huko South Africa au Kenya, kumbe ilikuwa sawa sawa hapa Marekani, au siku za utumwa ilikuwa hivyo, au red rubber katika Congo, na watu kupigwa na kuumizwa na kukata mikono na nini kwa ajili ya wazungu wapate
Ndio. Rasilimali, mpira, mpira, mpira wapate.
Mpira na pesa nyingi sana. Kumbe inafanana na kilichotokea hapa Marekani pia. Kwa hivyo tunazungumzia Bila mimi kutaja moja kwa moja, eh?
Kusema. Kwa hivyo
Na hivyo hivyo hata kama siku hizi kweli wengi wanazungumzia mambo za Palestine, na hapo vile vile sitaji moja kwa moja kabisa, sisomeshe kuhusu Palestine, lakini wao wenyewe na katika mazungumzo kweli inafungua macho na unaweza kuangalia kwengine na macho hayo.
Ndio. Na kwa hivyo unakusudia Profesa kusema kwamba licha ya kwamba huwaoneshi wao hiki, lakini kwa sababu unachowaonesha kinawafanya wao waweze kugeuka nyuma waseme ah, kumbe.
Ah, kumbe ehe.
Naam. Na namna gani hii inabadilisha fikra zao? Yaani nakusudia kusema kwamba namna gani manake sisi ambao tunatokea Global South, tunatokea upande wa nchi za kusini, tuna hutujia picha kwamba wenzetu katika upande wa Global North wa Marekani na wengine watu wa magharibi, ni kwamba hawawezi kuyajua machungu yetu, hawawezi kuyajua tuliyopitia, na wao kwa sababu kila siku wanajiamini they are on the right side, kwa njia sahihi, hawawezi kujifunza kamwe na yale ambayo tumepitia, na kwa hivyo hatuwezi kuwa na mpahala tunakusanyika. Na kusudia sasa wanafunzi wako wanapoangalia, unapoonyesha huku, hawasema ala, kumbe hii inawezeshaje sasa kubadilisha fikra zao.
Tukijaliwa, tukijaliwa. Na kweli nakumbuka zamani sana nilikuwa nasomesha kuhusu utumwa na Uislamu huko Afrika ya Mashariki, na katika masomo moja, lecture moja, nilikuwa nazungumzia mambo za jihad, na kweli nilitaja jihad mnavyojua na inavyozungumzwa hapa kawaida ni jihad la mwisho. Kuna jihad tano, eh?
Naam.
Na vingi vimo ndani kwako, ni ya moyo, ulimi, fikra na kadhalika.
Naam.
Basi Wamarekani walipopiga mabomu Iraq, nikapata email toka mwanafunzi, nishahamia chuo kikuu kile, nikamsomesha miaka 5 6 nyuma, Kanipata, kanitumia email, kasema, he, nakumbuka ile lecture unavyosema, na kweli nawaza tofauti sana sasa kuhusu mambo za terrorism na inavyotumiwa hapa Marekani sasa na mambo za jihad na kusema Waislamu wote terrorists na kadhalika.
Nyuma.
Ilikuwa mazungumzo makali siku zile, na hii kweli inatia moyo kidogo, kama kumbe hujui, unatoa lecture hujui kama wanapata nini au wasipati nini, wanakumbuka siku ya pili, lakini mambo kama hayo kweli inasaidia kidogo.
Naam. Moyo. Naam.
Lakini nakubali kabisa kama unavyosema, kwa kweli Wamarekani wengi hawafikirii wenzao, eh? Wanajiona kama wakubwa, wanajiona kama wabora, wanajiona hasa. Kwa hivyo hawapati ile kufikiria wenzao, na hii sio watu wa South tu, ni jirani zao, ni
Latin America, Mexico,
au pale pale Marekani, Ndani ya Marekani, jirani hasa anayeishi pembeni yake, au anamwona mtu maskini pale barabarani, hamfikiri, anamfikiri kama ni other, sio kama yeye mwenyewe si binadamu kama yeye.
ndani yake.
Kwa hivyo yeah.
Naam. Profesa, tuje sasa katika suala la masomo ya usomeshaji wako nakusudia unaofundisha. Hivi wanafunzi wanachagua wenyewe kwamba sasa nataka kwenda kuingia katika kozi ya masomo ya Kiafrika au wanavyosema kama au wanavyosema kwamba wanapewa wanakuwa wanalazimika kwamba lazima wasome masomo fulani? Na je, vipi mahudhurio ya masomo yao katika darasa yako? Wengi wanapenda ku
Wanakuja, wanahudhuria, wanafurahi sana, na kweli wanalazimisha darasa moja au mbili, Lakini kuna orodha kubwa, wanaweza kuchagua ndani ya sijui madarasa 50 wachague lipi. Kwa hivyo wanalazimisha, lakini wanachagua vile vile. Wanachagua vile.
Kwa hivyo ni jambo pia la uchaguzi wao wenyewe na kipi ambacho wanapenda kufanya.
Ndio.
Naam. Tuje hii dhana ambayo inatawala sasa ya decolonizing the mind. Unaizungumziaje Profesa, dhana hii ya kupambana na fikra za kikoloni katika, tunazungumzia mfano, unasomesha historia ya Afrika, tunazungumzia Afrika ambayo zaidi ya miongo 6 sasa tangu ipate uhuru kutoka ukoloni mkongwe wa mataifa ya Ulaya. Miaka 60 imeshaishi kama mataifa huru yanavyojiita, lakini chini ya ukoloni mambo leo. Unaizungumzaje dhana ya kupambana na ukoloni katika ulimwengu kama huu tunaoishi nao?
Tuseme mhula uliopita nilisomesha darasa moja ambao ni hizo zinalazimishwa, inaitwa African Civilizations. Na naanza sio mwanzo mwanzo mwanzo, sio mwanzo mwanzo, lakini mwanzo mwanzo na Decolonizing the Mind. Na wanaisoma na wanafunzi kweli wanafurahi sana. Kwa wengi ndo hasa ninaposomesha sasa, wengi ndo watoto ya waliokuja hapa Marekani toka sehemu mbali mbali duniani.
Ndio. Watoto wa wahamiaji.
Ehe. Kwa hivyo wanaanza kufikiri, wanaipata kabisa, wanakumbuka wao walipopigwa, wanawekwa kwa madarasa ya watoto ambao sio jiwezi kwa ajili ya baba yao anazungumza lugha fulani au mama yao anazungumza lugha fulani, sio Marekani hasa, katika zile darasa ndogo.
Naam.
Na kweli wanafurahi sana kusoma Ngugi na kujua kumbe nilivyohisi mimi mwenyewe, kumbe ina historia yake, kumbe nilivyohisi mimi nilipokuwa mdogo hapa Marekani, kweli ndo ndia, dunia nzima kuna wenzangu wanahisia hivyo pia. Na tunaendelea na masomo mbalimbali, tunataja mambo mengine, lakini mwisho kweli tunakuja hii swala ya decolonization. Kweli hizi nchi zimepata uhuru zao za bendera, tunasoma Frantz Fanon, tunasoma Nyerere, tunasoma Nkrumah na Sankara, na tunazungumzia jinsi ambavyo bado watu wanapambana.
Nkrumah. No.
Wanapambana kiuchumi, wanapambana kifikra, wanapambana hasa. Nasomesha na filamu pia, kwa sababu nimeandika kitabu kuhusu sinema, japo sio sinema za Kiafrika, lakini nasomesha kwa filamu za Kiafrika.
No.
Kwa hivyo kutoa stori zao kwa lugha yao, kwa maoni yao, hii ni moja ya katika kupambana na uhuru, kupata uhuru, sio bendera tu, bado kuna hizi structures za colonialism zipo na ziko hai na zina nguvu bado.
Mwanzo. Ndio. Ziko hai na zina nguvu. Naam. Na nilikuwa nasema hapo hasa kwamba je, manake saa hizi ulimwengu unazungumzia kuhusu namna ya kuondoka na hicho wanachokiita hegemony ya West ya Magharibi, makhususi kabisa ya umiliki wa Marekani kwa ulimwengu mzima, na kwa hivyo kuja hiyo ita multipolar hegemony ambayo sasa itakuja kuwashirikisha wengine, Warusi, wa China, wa Irani na wengine na wengine.
Ndio.
Lakini swala ambalo nataka kujua Profesa, ni kwamba unapoangalia historia ya Afrika kwa mfano, na wewe ndio unafunza kuhusu historia ya Afrika, inaweza kuvuka unadhani katika hali ya sasa ambayo si kwamba imevuka hata hivi, kwa sababu bado kama unavyosema Structures zipo za ukoloni, hazikuondoa kabisa, lakini ni je, kwa mfano kama nchi yangu Zanzibar imebadilisha wakoloni tu kutoka mmoja kwenda mwingine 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 mpaka ilipofika. Je, sasa Zanzibar na kama Afrika nayo kwa ujumla wake huioni kwamba inakwenda kubadilisha tena tu kumilikiwa, kutoka kumilikiwa na wa magharibi pengine kwa sababu ya kumilikiwa na wengine Warusi na Wachina na Wairani na wengine na wengine?
Hii kweli na inasikitisha vile vile, kwa sababu nilipokuwa kijana nilikuwa na fikra tukijitahidi dunia itabadilika.
Kubadilika.
Sasa nishuzeeka na nakata tamaa, nasema maswali yale yale tunapambana nao. Na kwa kweli kidogo Tanzania, Zanzibar hasa inaniumiza rohoni nikienda siku hizi, kwa sababu nikaanza kuenda kabla ya utalii ulikuwepo, na sasa nikienda ni utalii tupu.
Kutoka fukwe mpaka fukwe, mahoteli tu.
Kila Hoteli mahoteli tu. Na tuseme mwaka jana nilipoenda kweli nikaona kila hoteli ina swimming pool. Sasa kuna maji kwa swimming pool, hawazungu wanakoga, wanatumia maji mengi, lakini hawa vijijini wanabeba maji, wanachota maji mpaka leo, kwa sababu hamna maji kwao, haitoki katika bomba, lakini hawazungu wanapata kwa hoteli. Hii ikaniumiza sana, na japo Unguja wanapata pesa tele kwa utalii, bado kuna wanafunzi 30 katika madarasa, eh?
Ah, kwa hakika, zaidi ya 30.
Ni kawaida mtoto mdogo anajaribu kuanza kusoma, kuna watoto 50 katika 50 zaidi katika darasa eh?
50 zaidi. Naam, naam, naam. Naam, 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 naam.
Ukienda hospitalini, ukienda Mnazi Mmoja, basi kupata matibabu ni tabu, dawa juu yako. Kwa hivyo kweli naona kidogo Tanzania angalau, Tanzania bara pia, lakini Unguja hasa wameenda nyuma, na hisi kama walikuwa mbele zaidi, na bara vile vile walikuwa mbele zaidi nilipoanza kwenda 80, 85, japo kulikuwa na shida kweli, lakini fikra kwa fikra walikuwa mbele, na sasa naona wamerudi nyuma.
Walikuwa mbele.
Kwa hivyo yeah.
Oh, oh, hasara.
Nisamehe.
Na hapana. Au ni jambo linaloumiza kuambiwa ukweli kuhusu nchi yako, lakini ndio ukweli. Ukweli ndio ukweli, lazima tupokee kama ulivyo. Naam, naam, naam. Jambo la mwisho kabisa, Profesa Laura Fair, ni kwamba kama kuna ushauri ambao huwa unawapa wanafunzi wako unapomaliza katika masomo, ushakuwa nao kwa mfano kozi ya mwaka mmoja au miaka miwili, wanapokuwa wanakuaga, ningependa sana ushauri huu ni ujue, kwa sababu pengine utasaidia na mimi mwenyewe binafsi kama mwanafunzi wa historia kujua niende vipi na mikondo ya historia ambayo inapita na mambo ambayo yanatokea mbele yangu, ni yatafsiri vipi, ni yapokee vipi, ni yachambue vipi.
Yeah. Sijakupata, nisamehe.
Wanafunzi wako wanapokuwa wanakuaga tena, mwalimu, tumemaliza masomo, unawapa nasaha zako za mwisho, your last word to them, mbali ya marks ya alama ambazo unawapa, lakini kwa sababu kama ulivyosema wewe mwalimu, kazi yako kubwa ni kutaka kupandikiza fikra, alafu angalie ala, kumbe kwa hivyo kuna fikra ambayo unaipandikiza kwa wao. Nasaha zipi, advice, nasaha zipi ambazo unawapa kuachana nao, ili pengine na mimi binafsi nizichukue kama ziniongoze kuangalia mikondo ya historia ambayo inatokea mbele ya macho yangu.
Kwa kweli nawaambia hapo ni umeonja kidogo tu, lakini unahitaji kuendelea kusoma. Kweli tumetaja kidogo, lakini kuna mengi jamani, usiache kusoma, usiache kufikiri, uendelee na masomo yako, japo nahisi kama sina nafasi ya uendelee, uendelee.
Kusoma. Naam, kusoma hakuishi. Profesa Laura Fair kutoka Chuo Kikuu cha Columbia, nakushukuru sana sana kabisa kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza leo kwenye gumzo hapa la Ghassani, na kwa hakika ni fahari yangu kwamba tumezungumza nawe ukiwa na maarifa Kuhusu nchi zetu, na ukiwa unasomesha pia kuhusu nchi zetu za Kiafrika, na mahususi kabisa unajua nchi yangu ya Zanzibar ambayo ninaitokea, ambayo watoto wako pia ni sehemu ya Wazanzibari wenzangu, Wapemba wenzangu.
Ndio, Asante sana bwana.
Asante. Asante Profesa, asante.
Asante.
Nashukuru sana, asante Profesa.
Asante.